Haleluya, watu wa Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya neema yake na baraka yake nyingi ambayo tumekuwa tukiendelea nayo hata baada ya kumaliza kongamano letu. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya uwezo wake mwingi, hata alivyozidi kunitetea, kwa sababu jicho langu lilinusurika kutoka, kwa sababu kuna mahali nilijigonga kwenye chuma kikubwa chenye ncha kali. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, sio kidogo sana, kwa sababu hizi nimeamua tu nije nitoe tu sababu zingine kwa nini mimi sitachanjwa hata tukatamka lolote, kwa sababu najua ni neno la Mungu kutoa taarifa za unavyoendelea na unakoelekea, kwa sababu Mungu ametusaidia na tunaamini anaweza kumsaidia mwingine. Naongea maneno haya nikiamini hata kama huko mtu ambaye hajamjua Mungu, hajaokoka bado, naamini anaweza akamuokoa, kwa sababu naongea Mungu ambaye nina uhakika naye, Mungu ambaye amenilinda. Na hapa kwenye jicho hapa kuna alama, kuna kidonda kiko mahali hapa karibu kabisa na jicho. Kile chuma kilinusurika kidogo kabisa, kilitoe jicho. Kilinusurika kidogo, kilitoe jicho. Kidogo tu kilitoe jicho. Lakini namshukuru Mungu sana, sio kidogo, kwa sababu ya namna alivyonitetea na kunisaidia. Kwa namna alivyonitetea na kunisaidia, Mungu wa ajabu sana sana, sio kidogo. Kwa sababu jinsi alivyonilinda pale, jicho lisiguswe na kile chuma. Hakika Mungu ni mkuu zaidi ya kitu kingine chochote chochote. Kwa sababu alivyonilinda na alivyoniponya na alivyonishika, kweli mwenyewe niliona ni Mungu mwenyewe, sikuamini kwamba kile chuma kimelikosa kosa jicho kulitoa. Hapa ndipo nathibitisha maandiko ya kwenye Misali kwamba na mtayaona malipo ya wasio haki. Na hapa nayathibitisha wazi kabisa kwamba ile Misali 8:11 kwamba nanyi mtayaona malipo ya wasio haki, kwa sababu muovu mwenye haki ataokolewa katika ajali, ile Misali 8:11, na mtu muovu ataingia badala yake. Kweli tumemwona Mungu, tumesafiri salama. Wako wazazi wetu ambao wamekuwa sababu ya sisi kuendelea hivi vizuri kiroho na kimwili pia, sio kiroho tu, kwa sababu sisi hatuamini kuendelea tu vizuri ndani ndani ambako hakuonekani, lakini wao wamekuwa sababu ya maendeleo yetu na muonekano wetu ambao mnatuona nao hivi leo, na tunaonekana hivi kwa namna ambayo ni ya ubora mali. Kwa hiyo leo nataka niongee mimi sababu kwa nini mimi sitachanjwa, kwa sababu ni Mungu ambaye nimemuona amenitetea, nina uhakika naye. Na sio habari za mwaka jana au mwaka juzi. Sio mwaka jana hii, naongelea ni juzi juzi hapa. Mungu aliyenilinda ili jicho lising'oke ili jicho. Kwa hiyo nina uhakika naye sio kidogo. Sababu ya kwanza ni kwamba nina uhakika na Mungu kwa kiwango alichonibadilisha na kuondoa yale mawazo machafu, mawazo mabaya. Hizi naongea ni habari za miaka iliyopita. Lakini pia update za Mungu alivyofanya, alivyonilinda na alivyoniponya katika mazingira mengi ninazo. Kwa hiyo naongea habari za Mungu ambaye nina uhakika naye. Kwa sababu ya kwanza, kwa nini mimi sitachanjwa? Na nataka kama na wewe una sababu kama hizi na wewe usichanjwe, kwa sababu huyu ni Mungu ambaye tuna uhakika naye. Kwa sababu najua mpango hata kama unaonekana umetulia, unapitishwa chini chini ili siku ukiibuka uibuke kwa nguvu. Na mimi naongea mapema ili kama litatokea lolote na linikutage, kwa sababu huu msimamo nitaendelea nao na sitaubadilisha. Kiuhalisia mimi sitaubadilisha kwa jinsi na hali yoyote itakayokuwa ikiendelea, kwa sababu nina uhakika nao. Siongei kwa sababu nimesisimka. Ninaongea kwa sababu nina vithibitisho kwa nini sitachanjwa. Hata atokee mtu yoyote, apite nyumba kwa nyumba, apite popote atakapoamua aweke kwa kikwazo chochote, kwa sababu Mungu aliyetusaidia na kutuheshimisha hivi, hapana, huyu Mungu tuna uhakika naye sio kidogo. Tunaongea hivi kwa sababu shetani mara nyingi anapokuwa anawakabili watu wa Mungu, akishindwa huwa anarudi nyuma na kufanya kwamba nilikuwa sitanii, uone saizi nimepoa, uone saizi nimetulia, uone hujaumia sana, nilikuwa natania tu. Lakini mkono wa Mungu ungalikuwa mbali pamoja nasi, hakika angetuangamiza na angeligarikisha nafsi zetu. Kwa hiyo tuna uhakika na hiki tunachokifanya. Ninaamini Mungu anaweza akatuokoa, kwa sababu aliyesimama na Tanzania mpaka wakati huu hakika ni mkono wa Mungu uliotembea nyuma ya watu waliojitoa mbele, wakina mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, wakina Gwajima, wakina mchungaji Dickson na wachungaji wengine ambao walisimama pamoja na Mungu. Lakini tunajua ambao walisimama mbele kabisa ni hao watatu ambao nimewataja. Wako askofu wakubwa, lakini wao waliamua wapige saluti kwa shetani na kumsujudia shetani. Lakini mimi nimeongea hivi ili niweke wazi uelekeo wangu Ninachoamini na ninachoelewa kuhusu Mungu kwa kiwango alichonibadili mawazo yangu yalikuwa machafu, ambao tu akawa akipita binti hapa, wewe umeshawaza, umeshamvua nguo, umeshamaliza vya kumaliza huko. Lakini ashukuriwe Mungu, leo hii unakaa na binti sinti moja. Maana mara nyingi safari ambazo huwa nazifanya kuta mara nyingi waga natokea nimekaa na mabinti, lakini Mungu aliyetubadili. Zamani isingekuwa rahisi ukae tu na binti, sio swala ukae tu umuone tu na usiwaze mawazo machafu, lakini leo hii unakaa naye siti moja, lakini mawazo na lengo ambalo liko kichwani linabaki kuwa ni moja na lengo lile lile. Mungu kama huyu nina uhakika naye nitasimama naye katika hali na wakati wao wowote, katika tukio liwalo lolote. Watu wamwamini wasimwamini, lakini bado nitabaki na muamini, kwa sababu najua wako watu wengi ambao wanateswa na mawazo machafu, na watu wengi hawatamani kuwaza mawazo machafu, lakini mawazo machafu yanakuwa na nguvu juu yao. Anaongea maneno haya, naamini ukimwamini Mungu ambaye ninamwongelea sahihi, mawazo yote, tabia yote chafu, tabia yote mbaya, ana uwezo wa kusaidia ukaishinda na ukavuka kwenye tabia hiyo. Kwa hiyo ni Mungu ambaye nina uhakika naye. Sababu ya kwanza niyo naongea, sitachanja kwa sababu ni Mungu ambaye nimemhakiki, nimemthibitisha, nimemuona kwa namna alivyonilinda na kunisaidia, kuniwezesha, kunibadili, kunitia nguvu. Sababu kuna mazingira tulikaa kuona typhoid kule Morogoro, Mahenge. Kuna typhoid, kuna malaria, watu wanaumwa, unafikiri wamerushiwa mapepo. Lakini ashukuriwe Mungu katika mazingira ambayo fungus zimeshika watu, zimewatesa watu, lakini mtu wa Mungu tu kukuletea habari kwa maombi na mifungo na taratibu nyingi za uelekeo uishi maisha ya haki na kutenda mambo ya kupasayo kutenda kila siku. Ashukuriwe Mungu kwa mkono wake aliyetufunika na kutulinda na hata tukazidi kuwa salama sana. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni kwamba mimi nina uhakika na Mungu sana, sio kidogo. Yaani hii ni katika hali yoyote. Shetani na ndugu zake na ndugu zangu wote wanajua kwamba Mungu niliyemshika nina uhakika naye. Wanibishie, wanipinge, lakini bado Mungu niliyemshika yuko ana thamani kuliko kitu kingine kiwacho chochote ambacho kinaweza kutokea mbele yangu katika mtikisiko wote na katika hali iwayo yoyote. Kwa sababu ya kwanza nina uhakika na Mungu sio kidogo. Yaani nina uhakika ni hizo ni habari zangu mimi tu, lakini bado nina uthibitisho kwa mambo mengi alivyoponya maisha ya watu wengi, alivyoponya waliokuwa vichaa, alivyoponya ambao walikuwa wanaumwa kansa, matumbo, vidonda vya tumbo, fungus kwenye mili, macho, saizi hawatumii miwani. Hapana, huyo Mungu mimi nina uhakika naye sio kidogo. Sana sana sana, sio kidogo, sababu yeye yuko juu ya chanjo yote. Na kama kuchanjwa, basi nadhani wote tuchanjwe na chanjo ya Yesu Kristo, sababu kwa damu yake mizigo ya dhambi ilikuwa imeishusha mioyo yetu, hata tukawa watu ambao tunajichukia na kuzichukia nyuso zetu tukiziona kwenye kioo, na hata kitu ambacho inaitwa kioo tukawa tupendi kukiona, kwa sababu tukiona nyuso zetu vile ambavyo zina huzuni, vile ambavyo zimechakaa na kuchoka na kuwa sura fulani za ovyo, tulikuwa tukizichukia sana. Lakini ashukuriwe Mungu aliyezinyosha na kuzitakasa sura zetu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo moja, hiyo ya kwanza, hapana, mi kuchanjwa hapana. Kuchanjwa hapana, kuchanjwa hapana. Najua inapigwa chini chini sakata, lakini hapana, mi mtu wa Mungu usichanjwe bwana. Kama na wewe Mungu amekutendea na kusaidia alivyonitendea, usichanjwe, usichanjwe tu, nakushauri usichanjwe. Fanya tu maamuzi, tafuta ibada sahihi ambazo zitakuchochea uendelee kutembea kwenye lengo ambalo Mungu alikuleta kwalo. Najua huu ni wakati ambao watu ambao mbinguni, mbingu na Mungu pamoja na malaika zake ambao walituweka na kutuachilia wakati huu, walijua wakati huu watu ambao wamewaweka na kuachilia waishi wakati huu wanaweza wakastahimili kulingana na lengo ambalo tumewapeleka wakaishi nalo duniani. Mimi pamoja na watu ambao tunamcha Bwana pamoja nami na mchungaji wetu akiwa mstari wa mbele akituongoza katika mapambano haya, mimi nitasimama katika nafasi yangu, nitaongea wema wa Mungu, kiwango alichonisaidia, kiwango alichoniwezesha. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza. Kama naona sababu kama hiyo ya kwangu ya kwanza, usichanjwe. Naongea sababu ya pili. Hii chanjo ina dalili zote za 666. Hamtauza wala kununua katika wakati huo, hamtauza wala kununua.
Kwa nini sasa? Yani hii chanjo ina sababu zote ambazo ziko kwenye 666. Ina sababu zote ambazo zipo kwenye 666. Unaweza ukasema ni kwa maelezo gani, lakini acha tu nisome kwa sababu watu waamini tu kwenda mbele, kwa sababu kiko kitabu ambacho kimekuwa sababu ya mabadiliko yetu. Hichi kitabu, hii ni chanjo zaidi ya chanjo iwayo yoyote. Hii ni chanjo. Umepata tu mchungaji anayekusomea hichi kitabu kwa manufaa yake binafsi, lakini ungepata mchungaji mwenye lengo la kutaka yaliyo kwenye hichi kitabu yatokee kwenye maisha yako, usingeona Biblia ni kwamba unahitaji chanjo nyingine ya ziada. Hichi kitabu kiko zaidi ya yote. Hiki kitabu kimezidi chochote, kiko juu ya vyote, kwa sababu hii ni chanjo, chanjo zaidi ya chanjo. Yani kuchanja moja, malaria, typhoid, vidonda vya tumbo, vyote. Yani hiyo ni chanjo in general, chanjo all in one, yani chanjo all in one, yani kila kitu ndani ya chanjo moja. Inatibu magonjwa yote, inatibu huzuni zote, inatibu maumivu yote. Chanjo hii moja, chanjo ya Yesu Kristo katika Mathayo 24. Kwa nini dalili zote za 666 ziko? Kwa nini chanjo sitachanja? Ni sababu ile chanjo ina dalili zote za 666. Inaanzia mstari wa 13. Mathayo 24:13. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme wa Mungu inahubiriwa katika ulimwengu. Nirukia mstari wa 15 ili tuende direct to the point, tusichoshane kwa sababu najua una haraka za kwenda kufuatilia vitu vingine. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Daniel limesimama patakatifu, asomaye na afahamu. Mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu kama ilivyonenwa na nabii Daniel. Chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, linasema mwezi mkaabudu Mungu kama mjavaa barakoa. Wewe umeleta wapi hilo sharti? Umelitoa wapi? Kwenye Biblia hilo sharti alipo. Mungu ametuponya afu tuvae barakoa tuseme anaweza. Mungu gani anaweza kati huko anafuata masharti ya wataalamu? Mungu hawezi kwa staili hiyo. Mungu anaweza kwa mtu ambaye amekosa msaada mahali pengine popote. Huwezi ukatumikia mabwana wawili, utii masharti ya korona afu mtii na Mungu. Chagua moja, kwamba mimi ninayemwamini atakayeniponya, atakayenilinda, atakayeniwezesha, aliyenivua miwani, aliondoa mawazo machafu, aliondoa vidonda vya tumbo ni mmoja. Kwa hiyo Mungu mmoja tu, sharti lake la kumwabudu wakati nimeshindwa na vingine vyote ni moja. Tua vitu vingine weka pembeni, mwabudu na mwangalie Mungu ukiwa una msaada mwingine wao wote. Sio unategemea barakoa alafu unajua unasema kwamba Mungu anaweza. Kwa hiyo chukizo la uharibifu kwamba usipochanjwa usiabudu. Kuna nchi usipochanjwa usiingie kuabudu. Kwa nini sasa? Kwa nini masharti tangu kwenye Biblia ya kuwepo haya? Ni huyu jamaa anaitwa Corona huyu kayaleta. Hili ndio chukizo lenyewe limesimama patakatifu, linabadilisha masharti ya kumwabudu Mungu. Ndio lenyewe kabisa ili ukiliangalia utasema mbona mimi sioni? Wewe huna ufahamu wa kutosha. Mwenye ufahamu tu imeandika, sio mimi nakutukana. Mstari wa 15 mwishoni hapa, asomaye na afahamu. Yaani mtu anayesoma na afahamu, yani jiongeze, tumia akili ya ziada kufafanua na kuchimbua na kulitazama hili jambo. Tumia tu akili ya ziada kulichimbua na kulitazama. Unachanjwa, ukichanjwa utaambukizwa, ukichanjwa ikija korona nyingine itakuambukiza, ukichanjwa uvae barakoa, ukichanjwa ukae social distance. Kwa nini sasa ndachanjwa ndakaa social distance, ndachanjwa alafu ndaingia kanisani ndavaa barakoa? Kwa nini sasa basi afu ulazimishe kuchanja? Kwa nini sasa ulazimishe? Kwa nini sasa ulazimishe? Mbona malaria inaua sana Afrika? Hatuna vitambulisho vya malaria kwamba huyu anatumia neti, huyu tumemchanja chanjo ya malaria. Mbona hatuna vitambulisho vya neti? Neti ni kinga, kama ilivyo kinga ya corona. Nasema chanjo ni kinga, inakuzuia usiambukizwe corona. Neti ni kinga, lakini mbona sisi hatuna vitambulisho vya neti kwamba huyu ana neti analala kwenye chandarua kila siku? Hiyo hivyo hatuna hivyo. Mungu alitulinda na malaria, hatujafa Tanzania wote. Afrika ambao WHO tutaokota mizoga. Mungu yuko juu ya zaidi ya matakwa yenu ambayo mnapanga na kunia kwamba yatatokea. Na nikwambia tu mwisho wa siku kwamba kila mtu atakufa.
Wewe mkubwa wa wataalamu kwa WHO utakufa, waziri wa afya atakufa, rais atakufa, mimi nitakufa, wewe mwenyewe unayeangalia utakufa. Hamna mtu atakayeishi hapa duniani milele. Na mwisho wa siku kila mtu ataenda kusimama kwenye kiti cha hukumu na atahukumiwa kwa haki kulingana na kila tendo na kila neno alilolifanya. Tuendelee. Narukia mstari wa 22. Na kama inaanzia 21. Kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zisingefupishwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupishwa siku hizo. Wakati huo mtu akiambiwa tazama Kristo yuko hapa, lakini pointi yangu kubwa iko kwamba kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea kamwe, kwamba kama hujachanjwa hamna kuuza wala kununua. Lakini ikitokea dhiki wayo yoyote, dhiki ikitukosesha chakula, ikitukosesha mavazi na usafiri na vitu vingine vingi vingi, ikituzuia huduma za afya, huduma za usafiri na mahitaji mengine wayo yote, kwa dhiki wayo yote, lakini bado tutasimama na Mungu. Dhiki hiyo kubwa inaletwa na huyu jamaa anaitwa Corona. Kwa sababu huyu jamaa kaja na masharti mengi, yanaleta dhiki kwa watu ambao hawatachanjwa. Yanaleta dhiki, lakini ikitokea dhiki wayo kubwa wayo yote, tunajua siku hizo kwa ajili ya wateule ambao watasimama na Mungu zitafupishwa. Kwa sababu na singalifupishwa, Biblia inasema singaliokoka mtu wayo yoyote. Lakini tutapita, tutapenya. Ndio maana tunasema chuma chuma, moto moto, nondo nondo. Sababu mkitupiga kwa chuma mtakutana na chuma, mkitupiga kwa nondo mili yetu mtakutana na nondo, mkituchoma kwa moto tutakuwa moto katikati ya moto, sababu Mungu wetu ni moto ulao, na ufalme na Mungu tuliyempokea ni Mungu na ufalme usioweza kutetemeshwa kwa taarifa iwayo yoyote. Kwa hata mlete taarifa zozote saizi, hamna kupiga hatua moja bila kuchanjwa. Kwa taarifa yoyote, tumepokea imani na Mungu asiyeweza kutetemeshwa. Kwa hiyo nisongee mengi sana, sitaki kukuchosha, lakini kwa taarifa yoyote, mtu wa Mungu, hapana bwana, mimi kunichanja utanichanja. Kunichanja ndo hapana. Kwa taarifa yoyote kunichanja hapana bwana. Hapana, kwa sababu Mungu niliye naye nimemhakiki, nimemuona, nimemthibitisha. Hizo ilikuwa sababu zangu kwa nini sitachanjwa. Na nikupe hongera tu mtu ambaye utakuwa umefuatilia clip hii mpaka mwisho. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Na tafuta sana mahali sahihi pa kuabudu, mtu wa Mungu. Utakayefuatilia clip hii mpaka mwisho. Usiabudu ili kupoteza muda bwana. Fanya tu ibada sahihi, ibada za masafa. Tumetembelea ndugu zetu lakini bado walituacha na namna nyingi za maumivu. Saizi mimi saizi ndugu zangu hapo tu hapa karibu karibu, lakini bwana kwenda kuwatembelea Afrika piga stori za shangazi na mjomba. Hapana. Hailipi. Hailipi. Fanya vitu ambavyo vitakulipa. Usifanye vitu ili umfurahishe mwanadamu. Mwanadamu Mungu kashindwa. Yaani Mungu na uwezo wake wote lakini kashindwa kuwafurahisha wanadamu. Kwa hiyo usijisumbue kuwafurahisha wanadamu bwana. Amen. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe.